You're bombing like a bomb with Giant Man.
Wakati taarifa kumhusisha Achraf Hakimi na aliyekuwa mke wake zikizidi kuchukua nafasi kadri siku ambavyo zinazidi kusonga mbele, huyu ni mchungaji kutokea 254 nchini Kenya, Nairobi, anaitwa Lucy Natasha kupitia kanisa la Empowerment Christian Church, ambaye naye pia aliamua kutoa ushauri ama kureact juu ya taarifa hiyo ya Achraf Hakimi kuepuka kugawana mali nusu kwa nusu na aliyekuwa mke huyo ambaye mapema mwaka huu 2023 alifungua shtaka mahakamani la kutaka kuachana, ni kudai talaka kwa mchezaji huyo wa klabu ya PSG na timu ya taifa ya Morocco na kutaka kugawana mali nusu kwa nusu, lakini mahakama kutoa taarifa kuwa mchezaji huyo hana umiliki wa mali zake zote na kuwa mali zote ambazo zinamhusisha mchezaji huyo zina umiliki kupitia jina la mama yake mzazi. Sasa pasta huyo huko Nairobi nchini Kenya kupitia kwenye Insta story yake aliamua kureact kwa kuweka picha hizi mbili ambazo zinamuonesha Achraf Hakimi akiwa na mama yake na kisha kusindikiza na maneno yasemayo, "Ladies, be aware of mama's boy. Please do not waste your time with them." Yani hapa akitoa ushauri kwa warembo kuwa inabidi wawe makini sana na hawa watoto wa mama na kuwa wasijaribu hata kidogo kupoteza muda wao na wao. Yani hiki ambacho amekisema mchungaji huyu ambaye ni wa kike huko nchini Kenya, Nairobi, ni kama anawapa alert warembo kuwa wawe makini sana na hawa watoto ama wanaume ambao wanakuwa nao kwenye mahusiano, maybe kwenye ndoa kabisa, hasa pale ambapo wanaona wana ukaribu zaidi na mama zao, hasa kwa kupata ushauri na hata sometimes kufuata kile ambacho wanakuwa wanaambiwa na mama kuliko mke ama mtu ambaye wanaishi naye kwenye mahusiano moja kwa moja. Hii ni Insta story alishare, lakini baada ya muda mfupi tu akaifuta na imekuwa shared na Plug TV Kenya official kwenye ukurasa wa Instagram. And reaction kwa mashabiki, kila mmoja amelisema la kwake, ukizingatia ni kiongozi wa kidini na ana nguvu kubwa sana na ushawishi. So watu wamefunguka kwa wengine wakisema kuwa kamwe kutokana na hiki ambacho Achraf Hakimi amekifanya, basi upande wa wanaume hatuacha kuwa na ushirikiano positive kwa mama na kudai ya kuwa ndio sehemu salama zaidi, lakini pia upande wa rembo wakikaa upande wa Lucy Natasha kwa ushauri huu ambao ametoa. So huu ni mwendelezo wa reaction ya watu mbalimbali ambao wana ushawishi kwenye jamii juu ya mtazamo ambao amekuwa akiutoa, and Lucy Natasha amekuwa na hili. Unaona lipi la kusema? Ufahamu tu kuna mtandao halafu kuna mtandao Super Vodacom. Hivi unajua tofauti yake? Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom leo unapata GB za kutosha, hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishwa hadi asilimia 15 gharama zote za bando. Upo hapo, na ndio maana Vodacom ni zaidi ya mtandao.